Kwa sasa hivi mwanadada Nandy anazidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii akiaminika kuwa ni msanii ambaye anakimbiza sana kuwa na mkwanja mrefu kati ya wasanii wa kike waliopo katika industry ya music, ingawa tunamtupilia mbali kidogo mwanadada Lulu Diva. Kwa sasa hivi anaonekana kuwa na mkwanja mrefu ni mwanadada Nandy, kulingana na ile ambalo aliweza kufanya hapo juzi tu kumnunulia kameramani wake gari lilogharimu shilingi milioni 20 za Kitanzania, na sasa hivi ameweza naye kutuonyesha akiwa amenunua gari lake Land Rover Discovery ambayo nayo pia ni pesa ndefu kidogo, na kila mtu amekuwa sasa surprised kwa sababu anaaminika kwamba ni mwanadada sasa hivi anafanya vizuri sana katika upande wa music, akiwa anakimbiza kinomanoma na akiwa ni msanii ambaye ana mkwanja mrefu. Na sasa hivi tunaweza tukasema kabisa mwanadada Nandy ana jeuri ya pesa. Tukirudi nyuma tukifanya throwback, mwanadada Nandy ni mwanadada ambaye alianza taratibu sana katika industry ya music akiwa chini ya THT kipindi ambapo Bwana Ruge alikuwepo duniani, tukimaanisha kwamba kipindi Ruge yupo hai, ambapo alikuwa anafanya vizuri na alianza taratibu sana, lakini watu walimkubali kutokana na sauti yake. Hata mpaka sasa hivi bado watu wanampenda sana kwa sababu ana sauti kweli ya kipekee, ingawa mara nyingi sana sauti yake huwa inashindanishwa na sauti ya mwanadada Ruby, na kiukweli ni kwamba tu sauti zao zinaweza zikawa zinafanana, lakini ile reality sio kwamba ni ya kwake. Kwa hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii, ambapo mwanadada Nandy anazidi kutuonyesha ni jinsi gani ana mkwanja mrefu alafu anao jeuri ya pesa. Juzi tu ametoka kumnunulia fotografa wake gari linalogharimu shilingi milioni 20, na sasa hivi amenunua Land Rover Discovery ya kwake peke yake. Hiyo tunaita jeuri ya pesa eh. Ana mkwanja, ana chepee ndefu, ndio maana anafanya hivyo. Na kizuri sana, unajua ukiwa unafanya kitu kizuri ni muhimu sana kila mtu aone mafanikio ambayo unayapata. Na mwanadada Nandy sasa hivi anazidi kupiga show za hali ya juu sana, akiendelea kutoa nyimbo kali sana, kila mtu anazifurahia, na akiendelea kufanya vizuri sana katika tasnia hii ya sanaa ya muziki, akiendelea kupeperusha bendera ya Tanzania ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kimataifa. Kuna habari imetufikia hivi punde, mtazamaji wa Bongo Touch, ambapo afisa mtendaji mkuu wa kampuni kubwa zaidi ya mawasiliano ya simu Afrika Mashariki, tukizungumzia Safaricom, Bob Collymore ameaga dunia, na kampuni hiyo imethibitisha ya kwamba Bob Collymore ameweza kufikwa na umauti asubuhi ya leo Jumatatu Julai mosi 2019 nyumbani kwake jijini Nairobi. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amina. Endelee tu kukwambia hii ni Bongo Touch, alafu sijui unaanzaje sasa kuikimbia ama kuikacha Bongo Touch, na wakati hapa ndipo ambapo unapata mastori matamu, maudambu yote, story ambazo zinakuelimisha, zinakuburudisha na habari ambazo zinatufikia hivi punde unaendelea kuzipata hapa hapa ndani ya Bongo Touch, ikiwa umeweza tu kufanya subscribe ya channel ya Bongo Touch, alafu pia ukaweza ku turn on notification, ambapo ukiturn on notification inakusaidia wewe kuwa wa kwanza kabisa kuhabarika na Bongo Touch na unakuwa haupitwi na story yoyote ambayo inakujia kupitia Bongo Touch. Mwanadada Nandy ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anazidi kufanya vizuri sana akiwa anakimbiza, na baadhi ya wasanii wanavutiwa sana na kitendo ambacho mwanadada Nandy anakifanya, tukizungumzia kwamba anafanya vitu ambavyo kiukweli ni vya kitofauti, alafu arudi nyuma wala hakati tamaa. Ni mwanamuziki ambaye amekuwa mfano wa kuigwa, na sasa hivi kama tunavyojua yeye ni African Princess. Kila mtu anakiri na kumsifia kwamba yeye ndiye mwanamuziki wa kike wa taifa letu la Tanzania, kwa sababu arudishi nyuma muziki wa bongo, alafu pia hakati tamaa, alafu pia sio mwanadada ambaye ana skendo sana. Hapana, ni mwanadada ambaye ametulia hivi, yuko cool na anafanya vizuri sana, na kama tunavyofahamu ni rafiki mkubwa sana wa msanii wa Kenya anayejulikana kama Willy Paul. Na baadhi ya mashabiki wameweza kupongeza sana mwanadada Nandy kwa ile ambalo sasa hivi analifanya, na wakimtakia aendelee kukaza buti na kuendelea tu kuhakikisha ya kwamba anazidi kufanya vizuri sana katika tasnia hii ya muziki, asirudi nyuma wala asipoe, kwa sababu kama tunavyoona wasanii wengi sana walikuwa wanafanya vizuri sana wa kike, tukimzungumzia V Money, tukimzungumzia Haika, lakini kwa sasa hivi wameweza kupoa sana, hatujui wako wapi. Pia tusimsahau mwanadada Lady Jaydee. Kuna wanadada wengi sana, hata Ray C, lakini kwa sasa hivi hawapo tena, tuwasikia tujui nini wanafanya. Lakini mwanadada Nandy kwa sababu ameamua kuamka na mziki huu wa kizazi kipya na anafanya vitu vizuri, kila mtu anaona ni mbunifu, anakuwa mbunifu kila siku, alafu pia hakubali kurudishwa nyuma, na tunaweza tukasema ni mwanamuziki wa kike ambaye anakimbizana na mwanakaka Diamond Platnumz. Yeye pia anazidi kukiwakisha kinomanoma katika mitandao ya kijamii na nje ya Tanzania, kwa sababu kila mmoja anamfahamu kwamba ni mwanadada ambaye anafanya vizuri, kila mtu anakubali mziki wake. Ni kitu ambacho kweli hata Tanzania kiukweli we are so proud of it. Kila mtu anavutiwa na kitu ambacho mwanadada Nandy ama African Princess anazidi kukifanya. Kwa sasa hivi unaweza ukachia comment yako hapa kulingana na historia nilokuletea, ambayo kwa sasa hivi mwanadada Nandy anazidi kuonyesha jeuri ya pesa, kwa sababu kila kitu ambacho anakipigania kinamletea mafanikio, na mafanikio tunayaona, sio kwamba ni mafanikio ambayo yamelala ambayo unabaki tu ukisikia chini ya carpet Nandy anafanya vizuri lakini hatuoni. Hapana, ni kitu kinachoonekana. Mziki ambao anautengeneza ni mziki mzuri sana, kila mtu anauona na unamuingizia pesa, nikimaanisha kwamba unamuingizia pesa chepe ndefu. Kwa hiyo anaweza kufanya vitu vizuri kama hivyo ambavyo aliweza kumzawadia photographer wake gari lenye thamani ya shilingi milioni 20, na ameweza kununua Land Rover Discovery. Sasa hivi anaenjoy na yeye kwenye gari chake sasa hivi kipi ambacho yeye ameona ndo kinamfaa kinampendeza. Ni kwa jinsi gani tu anaonyesha kwamba sasa hivi yani sio kispoti spoti tena. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba vitu ambavyo anavifanya na marafiki ambao wapo wanamfikisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alafu uendelee kutoa shout out sana kwake yeye hapo, umpongeze kwa sababu ni kitu ambacho anakifanya ni kizuri sana na anajaribu, amejaribu na ameweza, na hakati tamaa, anazidi kupambana kuhakikisha kwamba anapeperusha bendera ya Tanzania vilivyo katika upande wa sanaa ya mziki. Alafu pia anawakilisha wanadada na kuonyesha kwamba wao wanaweza. Ukiamua bana, unaweza kutengeneza kitu kizuri sana. Hii ndio Bongo Touch, ndio sehemu pekee ambako unapata maudambu udambu yote ambao tunakuletea na story ambazo hukuwahi kudhani kama unaweza kuzisikia, unazipata hapa hapa katika Bongo Touch. Alafu pia usisahau kuachia pia na comment yako kutoa pole katika kampuni ya Safaricom ambayo imeweza kumpoteza afisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo anayejulikana kama Bob Collymore ambaye ameiaga dunia leo hii asubuhi Jumatatu ya Juli mosi 2019 akiwa nyumbani kwake jijini Nairobi kwa nchini Kenya. Nitoe shout sana kwa wewe ambaye unazidi kuifuatilia Bongo Touch na kuichagua kuwa chaneli yako namba moja ambayo inazidi kukuletea mastori ambayo yana make headline sana katika mitandao ya kijamii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Anita Mbise, chao.